Hii ni KBTV Online. Baki nasi.
Mabibi na mabwana, hii hapa ni KBTV Online. Leo ni kitaa cha Masela, natembelea mtaani kwa timu ya Bilombe na hapa niko G1 ambao ni kijiji mama cha timu ya Bilombe. Leo natembelea kitaani huku kwao na naongea na mashabiki wa Bilombe kutokana na mchezo wa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2024. Nyuma ya kamera niko na mtoto mdogo ni maarifa mengi ambaye ni B-Chest na presenter wako ni King Bin Wita. Kaa na sisi. Niko na brother atajitambulisha kwa majina, mtamfahamu mwenyewe. Kaka, mambo vipi?
Safi baba.
Jitambulisha kwa majina, mashabiki wa Kaka Benja wakufahamu.
Ya, mimi kwa majina natambulika kama Didane Alimasi, maarufu kama Holise. Shabiki mkuu sana wa Jeshi Bilombe, timu ya kambi, timu kubwa kabisa ya kambi.
Asante sana. Na ndio maana umevalia blue.
Na ndio maana niko na blue hapa ya.
Asante sana.
Ya.
Ya. Kama tulivyotembelea kitaa chenu hiki, tumesikia mastori yenu mawili matatu, na leo tuko na nyinyi hapa kwa sababu ya kuwachukua maneno mawili matatu ili tuweke public watu wafahamu kwa jumla. Kwanza, jana kulikuwa na game, unaweza ukatuhadisia vipi kuhusiana na game ya jana kama ulivyoona?
Mchezo wa jana kwa mtazamo wangu nafikiri mchezo ulikuwa vizuri na tushukuru kwa sababu tu wachezaji wote walikuwa wanajiamini na walikuwa vizuri bila vurugu yoyote ile. Sema tu mchezo ndio hivyo, mpango wa Mungu ndo ulifanya tu mchezo ukatike katikati vile. Lakini mchezo uliishia kwa maamuzi tu, waamuzi ndo walishindwa kumaliza mpira.
Kwanza mchezo uliishia vipi?
Kuliko waamue wao wakashindwa kuamua. Kwa hiyo shida ni upande wa waamuzi wetu ndo wanatufelisha kwenye michezo yetu ya kambini hapa.
Maamuzi gani?
Maamuzi ya kutoa kadi, yani maamuzi tu ya kutoa kadi. Kuna mchezaji alikosa, alikutwa na njano, akaongezwa njano, ina maana njano mbili inatakiwa apige kadi nyekundu. Kwa hiyo akashindwa kutoa kadi nyekundu, basi ndio hivyo tu akapanga kwamba apige free kick ambayo sisi hatukuelewa kwamba ilitokea wapi, na alitakiwa tu aamue apige kadi nyekundu tu basi.
Na kwenye uhasama alikuwa ni mchezaji wa timu gani
Kwenye huo wasama ambaye alitakiwa atoke alikuwa goalkeeper wa Bilombe. Golikipa wetu sisi ndo alitakiwa kabisa apigwe nyekundu atoke nje.
ambao ni timu yako? Kwa mlikuwa tayari?
Sisi tucheze tisa na timu ilikuwa tayari kabisa. Sisi mashabiki tulikuwa tumetulia kabisa tukisubiri tu maamuzi tu yoyote ile. Aamue kama ni nyekundu apige nyekundu basi. Sisi mchezo uendelee.
Aha.
Yeah.
So kwa kufelisha mchezo wa jana, kwa kuwa favorite nyinyi tonge, wewe unajisikiaje?
Sisi tulijisikia vibaya kwa kukata ule mchezo, maana tulikuwa tunajiamini kwamba hata kama tungekuwa nane, sisi hata kama tungekuwa nane kwamba watoe na wawili kabisa, ule mchezo sisi ulikuwa kwetu. Nafikiri tu kwa mtazamo tu wa mchezo tulikuwa tumemaliza mapema sisi. Yeah. Kode tungewapiga tu jana. Yeah.
Mngewapiga. Na kama unavyoongea mngewapiga, lakini jana kuna dakika 16 hivi mliwekwa bao. Kwa dakika 16 baada ya dakika 4 mkawa mmechomoa bao. Kwanza ile mistake ya nyinyi kuwekwa bao unaweza ukaijua ukatuhadisia?
Mistake ya sisi kuwekwa bao, mchezo ndo hivyo, mchezo una matokeo matatu. Yeah, mchezo una matokeo matatu ni kufungwa au kudraw au kufungwa. Kwa hiyo sisi kuwekwa bao sio kwamba eti tutamlaumu mtu au kuna mistake yoyote ambayo ilifanyika, hapana. Ni mchezo tu ulifanyika hivyo, wakatuweka bao, lakini tukasema hapana, tusivunjike moyo, bao moja sio bao, tukaitoa basi tukasubiria mengine yatokee baadaye.
Na kipindi mnaopiga ule mchezo na mkawa mmepiga bao lile mkachomoa, wewe ulichukua imani gani? Au nyinyi mashabiki mlichukua imani gani?
Sisi tangu mwanzo tu wa mchezo au tangu tu maandalizi ya mchezo, sisi tulikuwa na imani kwamba huu mchezo tunaushinda. Yaani sisi tulikuwa tuna imani kwamba huu mchezo tunaushinda, na hata kama tena tukiurudia huu mchezo sisi tuna imani tu tunaushinda tu basi.
Hata kama mkirudia, mna imani mtaushinda hata mkiwa 9, lakini mmekubali kuwa mmeanza 9.
Hata kama tukiwa nane, sisi hatutakataa, na tangu jana tukukataa kuanza tisa au kuwa tisa, hapana. Wakikubali tuanze tisa, tutaanza tisa tu na kumaliza mchezo. Imani ya kufunga sisi tunayo.
Imani ya kufunga na ya kwenye level ya timu yako wewe ulivyoiona na jana, kwa sababu Kasako jana alitoa possession, ilikuwa mnazidiwa 10%.
Ndiyo.
Wewe unalionaje? Ni haki sio haki?
Possession ya uwanjani huo inatokeana na mfumo wa kocha mwenyewe. Mfumo wa kocha ndio inatokeaga hivyo.
Kuna kila kocha na mfumo wake. Ya kwamba muachie mpira, muachie mpira sisi tuwavizie. Hizo ni system za kocha. Ina maana ingefika hata kipindi cha pili mngeona mabadiliko mengi mengine. Kwa kutokana na mfumo huo tu ni mfumo wa kocha tu mwenyewe ndio alipanga hivyo.
Ni mfumo wa kocha mwenyewe ndio aliyepanga.
Yeah. Ndio.
Asante sana.
Yeah.
Na baada ya hapo, wewe una lipi la kumshauri kocha baada ya huo mfumo?
Mimi kumshauri kocha si hatujana lolote la kumshauri kocha. Tunaona tu ni mfumo wake. Basi tusubiri tu tuone mfumo utendaje hapo kesho akitupanga tena.
Lakini baada ya bao la jana niliona mchezaji wenu ambao ni Kabwe, sisi kama hadi kamera za Kasako zilionyesha alimpiga kabisa viteke ambaye ni shabiki wa D1 baada ya kupiga bao lile. Una nini cha kumshauri kama mchezaji wenu?
Kumpiga mchezaji, kumpiga shabiki viteke,
Viteke baada ya kushabikia akamgusa vibaya, una nini cha kumwambia?
hiyo inatokeaga tu uwanjani, unajua kutokana na mchezo. Yani mechi waga ina uzito kutokana na mchezo ukoje. Kwa sisi hatujui, sisi inawezekana tulikuwa mbali, lakini kuna shabiki anaweza kashabikia, lakini kuna vitu ambavyo ataviongelea mdomoni. Kwa sisi huko mbali hatutasikia. Inawezekana kuna kitu alichokiongea ambacho kilimkwaza yule mchezaji ya. Ndio hizo jazba zinaweza kapanda akamfuata hivyo kumpiga mateke.
Lakini jana walituambia kuwa golikipa wenu alikataa kutoka nje ya uwanja baada ya kupigwa nyekundu, ilikuwa inatakiwa ni nyekundu. Golikipa alikataa kutoka nje ya uwanja, madiwani wakakataa, wakasema kama ni hivyo lazima tusipotishe mchezo, tusiendelee tena. Wewe una uhakika wowote hapo kama shabiki?
Mimi tu niseme kwamba golikipa yeye hajakataa kutoka. Golikipa hakukataa kutoka, maana kinachomtoa mtu ni kadi. Yeah, kinachomfanya mtu atoke nje ni kadi utakayoonyesha wewe refari. Sasa kama wewe refari ulishindwa kutoa kadi nyekundu ya kumtoa mchezaji, kwa nini atoke? Ndio maana alikaa. Ndio maana hakukutokea kadi yoyote ya kumtoa nani mchezaji uwanjani. Yeah.
Ya wewe una nini cha kumwambia refari sasa mwenyewe kwanza?
Cha kumwambia refari ni kumwambia kwamba wasiogope, marefari wetu wasiogope, wasio na huo uoga kuona kwamba hizi timu ni kubwa kambini, kwa unachezesha mechi huku unaogopa ogopa. Inawezekana nitapigwa, inawezekana nini, inawezekana kuna vurugu nini itatokea. Hamna. Wao wanajiamini tu, waamue kitu ambacho wanakiona tu basi.
Amue kitu ambacho anakiona.
Yeah.
Asante sana. Na kuna hili hapa pia nikuulize, kwenye timu yako ya Bilombe unitajie wachezaji hawa watano ambao wewe ukiwaona unajisikia amani.
Na wachezaji watano, yani kama nikimuona Kabwe, yani mimi kama tu nikimuona Kabwe yuko pale, haya nafarijikaga sana na napendaga sana, huwa nina imani kabisa kufunga nikimuona ya kapteni wetu Jujistu Jean Kaula yuko pale, napendaga sana kumuona sana akiwa pale katikati. Ya napendaga sana kuona Jean namba 10 wetu yule dogo pale yuko pale, napendaga sana nikimuona. Kama Rika yuko pale, napendaga sana nikimuona. Ya kuna dogo Fisto yuko pale, ya kuna golikipa wetu yuko pale. Ya ina maana timu yote tu nikiona waga nafarijika tu.
Na kuongezea mmoja.
Basi niongezee hata huyu, niongezee mmoja.
Na kuongezea mmoja.
Na wa mwisho hata tu na nyongeza nikimuona nani, nyongeza nikimuona nani, niseme nani? Wachezaji ni wengi wazuri. Wachezaji ni wengi wazuri. Kwa hiyo niseme tu wote ni wazuri.
Kwa una kipi sasa wewe cha kuwashauri benchi yako ya ufundi kwa game ambayo maana nasikia game yenu ilipangwa kesho. Una uhakika wote kusikia hilo ni kweli?
Kwa ushauri wa mafundi wetu, ni waombe tu wasiwe na pupa, wasiwe na pupa ya mechi, ile pupa ya kumtoa mchezaji kutokana na mashabiki. Maana kuna mashabiki wengine waga wanachanganya paka benchi ya ufundi. Toa fulani, toa fulani, toa fulani. Kwa wasifate maneno ya shabiki. Ya wafanye wachezeshe mchezo kwa mfumo wao wanaopanga wao tu basi. Hiyo itakuwa inafurahisha.
Basi wape nguvu mashabiki zao wa Bilombe ambao ni mashabiki zetu wote wa Bilombe.
Yeah. Ya Bilombe, Bilombe. Ya Bilombe tupa.
Ndani ndani trois fois.
Tupa. Tupa. Ya mimi tu niseme kwamba mashabiki tuwe nguvu, tulinde vijiji kama tunavyovilinda tu na tuendelee kudumisha nani ya ulinzi ili hao maadui yetu wasije wakatuvamia vamia humu ndani. Maana huo uzembe unatokea kabisa. Kwa hiyo niko nasema hivi tukiamini kwamba hawa Hawatofika mwetu na tutawafunga tena hata kama tukianza 9 au 8. Nafikiri nimelisema. Asanteni sana.
Uhakika. Sasa wape mashabiki wako na mashabiki wa Kaka Benja hai, na waambie nini mashabiki wa Kaka Benja? Hao ni wa Bilombe ulitokea hapo nyuma.
Mashabiki wa Kaka Benja niwaambie tu waongereke sana, waongereke sana, wazidi kuipenda timu. Asanteni sana.
Asante sana kwa muda wako. Ladies and gentlemen, that is KB TV Online na hii hapa ni Kaka Benja yenyewe. Tuko kitaa cha Masela, hii ni Bilombe. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usikose kusubscribe, like, comment and share. Asante sana.